Sikutegemea kama utakuona mazingira haya.
Ndiyo, ni mimi Doto nimerudi. Na dhumuni la kurudi hapa kijijini ni kurudiana na wewe. Sawa, najua ushaolewa, una mume, lakini sasa ili sio ombi, ni lazima. Na kama utakataa ombi langu, basi jua ile siri nishajificha kwa muda mrefu. Wanakijiji wote wataenda kuijua pamoja na mume wako.
Kupata kazi zetu ingia YouTube Kichele TV. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kazi mpya. Kichele TV. Siri Nzito, episode ya pili.
Hodi.
Ah, karibu.
Asante.
Tupo.
Asante. Naona twanga twanga kisafu hapo.
Nataka nipike.
Saa hizi. Mbona mchenye kidogo hicho?
Kina mtu niko peke yangu.
Unajua rafiki yangu kuna kitu mimi hujui, yani unishauri kwa sababu mimi kinanichanganya sana.
Ndio nataka hata kukaa.
Hapa na bwana Sky.
Kitu gani?
Jana mchana wakati natoka dukani nafika tu pale pa machimba pale. Nakatisha tu hivi. Nikakutana na Doto. Yaani yeye anatembea tu kidogo ananiambia Maua.
Ah!
Nakwambia nilishangaa.
Doto?
Ndio.
Amerudi nini?
Hadi jana mchana ile tu natembea tembea shangaa Maua kugeuka hivi yeye Mungu. Nakwambia. Yaani hapa sielewi.
Kumekucha. Kwani alikuwa anataka nini?
Yeye anachodai, anadai Maua, mimi na wewe anataka turudiane. Na kaniambia kwa kunitisha, akasema na namba zangu najua unazo na unitafute, usiponitafuta ama zako ama zangu.
Sawa, nataka nikuulize kwanza swali. Hivi kati ya mume wako na Doto unampenda nani?
Mimi nampenda mume wangu.
Kumekucha. Sasa mwenzangu Maua. Unasema una mume, kutwa nzima unashinda na njaa. Kila siku kuja hapa kuja kuomba. Kila siku chumvi, kila siku mafuta. Sasa mimi kazi ya kulea watu wawili nitaweza? Eti unasema una mume, hakuhudumii. Vijana vyenyewe sijui, yani hicho kijana sijui kia mwaka gani.
Hey, naomba ukae kimya hivyo hivyo. Yaani mimi nimekuja kwako kuomba wewe ushauri. Nikajua wewe ndio utakayenishauri mimi jinsi ya kufanya. Yaani najua kwamba ushauri kumbe mwenyewe ndo wale wale tu. Yaani ningejua hata nisingekuja.
Sasa sikia nikwambie wewe. Sio unanisikia kwa makini?
Ndio ongea na kusikia.
Mimi hapa si unajifanya una mume. Mimi nampenda, mimi mwenyewe hana hata hela. Nisikuone kuja kuomba chumvi, sijui mkaa, sijui unga. Sawa? Pambana huko huko na wewe nanili wako huyo mume wako mwenye hana hata hela.
Sasa sikiliza nikwambie, yaani rafiki yangu wewe hujui kuniona hapa, hujui kuniona kanyaga hapa, endelea kula hicho kisafu chako hicho mpaka ukome.
Tena afadhali nisikuone maana umenichosha kila siku vingi vyako naviona hapa njaa tu.
Kwenda huko bwana, usinichanganye wewe.
Nisikuone hapa. Huko huko. Jingani. Saizi ni mapenzi saizi. Yaani mapenzi ilikuwa enzi za mababu. Saizi ni sasampa tu bila hela uendi. Si mapenzi afu nashinda na njaa. Huyo ni mwanaume ni nini? Usinichanganye mimi hapa.
Naomba
Mjomba.
Nakuona mjomba.
Naona unafunga mlango wapi tena?
Ah, safari ya shamba hii si dada ameshaelekea huko. Kwa ndio niko kumfuatia.
Shamba mwambia hivyo?
Eh.
Ah, mjomba wangu naona maisha mazuri.
Ah, hivyo hivyo tu siku moja moja sio mbaya. Vipi maana asubuhi asubuhi sasa?
Ah.
Au umekuja tuende wote shamba leo?
Hamna. Ah, sasa mjomba. Mimi bwana nimekuja bwana, najua ni mwanaume mwenzangu.
Najua.
Kwa hiyo kama mwanaume mwenzangu inabidi kuna kusaidiana hapa na pale. Kwa mjomba mimi nimekuja bwana, unajua kabisa mimi naishi na mjomba wako nyumbani.
Ila nalijua.
Ndio. Sasa kidogo maisha kule nyumbani kidogo yako vibaya. Kwa hiyo nilikuwa na shida kidogo mjomba, kama shilingi 10,000 hivi au 5,000 kama inaweza kupatikana. Nitapambana nitakurudishia mjomba.
Ha? Hivi una akili timamu kweli? Wewe kichwani vimo wewe.
Mjomba kunitusi mimi mjomba.
Kwa kwambia ukweli nimekutukana. Kwani wakusema na kutusi? Kwani wakati unakuja hapa ukujifikiria mara mbili mbili? Okay. Wewe hapa umewahi kuleta shilingi ngapi?
Mjomba. Mjomba mimi najua ni maisha.
Mjomba, kwani mimi nimekosa nini hapa katika hii dunia?
Umekosa pesa.
Sasa pesa ndio imekuwa sababu ya kunitesa mimi katika maisha yangu.
Eh.
Mjomba, wewe una pesa?
Sasa utanifananisha mimi na wewe? Sina pesa lakini napambana kutafuta pesa. Wanaume wenzako wanafanya kazi wewe. Utakutana akina Selemani wewe. Na bena nyuma aliyomo hapo.
Mjomba, nimekuja kipole. Kama huna hela wewe unaniambia sina hela. Lakini sio unaongea maneno makali kama haya.
Hebu koma wewe, usinipandishie hasira nyumbani kwangu. Takupiga vichwa sasa hivi. Wewe unaniweza? Nashukuru. Nashukuru nini? Hebu toka hapa. Nitavua ngoni kupelazi wewe. Takupa laana. Kwanza mimi hayo maswala sio ya kuniambia mjomba wangu hujamuoa. Mnazini tu. Afu sikie nikwambie wewe. Sikukwambia wewe kabla hujajipata. Sasa bomoa ukuta. Ndipo utakapofurahi.
Okay. Sawa mjomba. Nashukuru mjomba.
Atoka hapa.
Asante.
Muone vidole kankala. Toka. Kakisogo kale. Unaniona kwa huruma, huruma kwangu sio malezi. Pumbavu.
Nataka nikuulize kwanza swali. Hivi kati ya mume wako na Doto unampenda nani?
Mimi nampenda mume wangu.
Kumekucha. Sasa mwenzangu Maua. Unasema una mume, kutwa nzima unashinda na njaa. Kila siku kuja hapa kuja kuomba. Kila siku chumvi, kila siku mafuta. Sasa mimi kazi ya kulea watu wawili nitaweza? Eti unasema una mume, hakuhudumii. Vijana vyenyewe sijui, yani hicho kijana sijui cha mwaka gani.
Hey, naomba ukae kimya hivyo hivyo. Yaani mimi nimekuja kwako kuomba wewe ushauri.
Mke wangu. Mke wangu.
No. Umekuja muda. Umefika muda mrefu mume wangu.
Mke wangu, toka niko kule na kuona upo katika mawazo sana. Mke wangu, unawaza nini?
Hapana mume wangu, siwazi chochote.
Mke wangu. Tatizo nini?
Hamna tatizo mume wangu.
Mke wangu. Wewe sio kunificha. Niambie una tatizo gani?
Mume wangu, sina tatizo lolote.
Hapana. Humu ndani tunaishi wawili tu. Mimi na wewe. Na mimi ndo mumeo. Kuna tatizo tuambiezane.
Mume wangu, kwani mimi naweza nikakuficha kwamba kuna tatizo, yani niwe na tatizo afu nisikwambie kweli?
Si kweli mke wangu. Yaani katika hali hiyo nakuja hapa na kuita mara ya kwanza, mara ya pili, afu unastuka. Afu unasema una matatizo kweli?
Mume wangu, mimi sina tatizo lolote. Ni vile tu najisikia vibaya, kichwa nikawa kinoma kwa mbali. Ndio maana nikuta niko katika hii hali mume wangu. Wala hata usiwaze, hamna shida yoyote. Niambie mume wangu, za kazi kwanza.
Nashukuru Mungu. Kazi inaendelea hivyo hivyo. Mke wangu.
Ndio mume wangu.
Najua fika kwamba maisha yetu ni magumu sana hapa nyumbani. Najua fika mke wangu kula kwetu tu ni shida. Mke wangu,
Ndio mume wangu.
kuna muda nakaa najiuliza nikupe kitu gani hasa nionekane na mimi nakupenda.
Mume wangu, kuna wakati unanitongoza mimi jamani. Sina nilikulizia mimi. Na wewe sina nipenda mimi.
Mke wangu, kwambie kitu. Najua maisha tunaishi hapa ndani ni magumu sana. Mke wangu, natamani hata siku moja na wewe uvae vizuri. Uwe vizuri upendeze. Ila mke wangu naongea maneno haya kwa uchungu. Mke wangu naongea maneno haya. Nimechoka na maneno ya kila mwanakijiji ninapopita. Mke wangu, Leo hii kijiji chote wamenitunga jina kwamba mimi ni punda wa kijiji. Mke wangu.
Mume wangu usilie basi, sikiliza nikwambie, au ni wanadamu tu yanapita. Wewe jali mimi na wewe tunaishije humu ndani? Mimi nakupenda, wewe unanipenda basi. Mengine hayo mwachie tu Mungu mume wangu, kama nikipata utapata tu, hata wao wameanzia maisha magumu.
Najitahidi. Ona leo hii mimi naitwa punda wa kijiji ambaye sina thamani kabisa katika jamii. Leo hii mimi punda mimi. Angalia hadi mjomba wako ananidharau mimi. Mke wangu. Mke wangu naumia, naumia katika moyo wangu. Najua kwamba muda wote tunashinda njaa. Mke wangu unanizibia siri nyingi sana.
Mume wangu. Achana na mjomba, niliyekupenda ni mimi.
Natamani hata siku moja tupate hata kipande cha godoro tu na sisi tuegeshe tu hata siku moja. Eh? Mke wangu unanivumilia mke wangu. Mke wangu unanivumilia vitu vingi mke wangu. Naomba usiniache, nakupenda sana. Mke wangu.
Ndiye basi jamani mume wangu, nyamaza basi.
Sikia mke wangu. Najua ni maisha. Yatapita, naomba nivumilie. Najua jana umelala bila kula mke wangu. Najua mke wangu nakosa amani. Kuna muda nakaa najifikiria mke wangu. Nifanye nini mimi?
Basi nyamaza mume wangu, hata usijali.
Nionekane na zamani katika jamii. Nifanye nini mimi nionekane hapa kwa watu nikipita na mimi ni mtu?
Kupata kazi zetu ingia YouTube Kichele TV. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kazi mpya. Kichele TV.